Ili kuzuia msongamano wa watu katika kivuko cha feri eneo la Likoni. Tobias Chanja alizungumza nao, hebu tupate taarifa hiyo.
Naam, ni rasmi kuwa kuanzia leo abiria wote watakuwa wanatumia kivuko hichi au daraja hii ya kuelea baharini kuanzia muda wa saa 11 alfajiri hadi saa 2, kisha baadaye wataruhusu meli tu kupita, na baadaye kuanzia wakati wa alasiri kuanzia saa 9 hadi saa 2 usiku vile vile watakuwa wanashurutishwa kutumia daraja hii. Kumbuka kuwa daraja hii ilijengwa alimradi kupunguza umati wa watu au msongamano katika kile kivuko cha feri wakati huu ambao kumekuwa na msambao wa virusi vya korona. Lakini kwa sasa tu niruhusu niweze kupata maoni, wengi wao wachangie kuhusiana na jinsi au walivyoona katika daraja hii, na je, ikiwa ni sawa au si sawa. Tuanze majina yako.
Kwa majina naitwa Mohamed Hussein Nguvu aka Dizoboy Classic. Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao watoka hapa Pwani, na kiupande wangu nahisi kama anatusumbua sana, anatusumbua, na kama habari hii ataisikia aipate kwamba anatusumbua, anatusumbua tena sana, kwa sababu tushaanza kuvuka na feri kule, afu dakika hii tunaletwa huku, ili daraja la masaa. Kuna wakina mama wana pressure, kuna wakina baba ni watu wazima, kutembea long, long distance hawawezi. Inakuwaje wanawaleta huku tunatembea na daraja hili la masaa? Na kama una mgonjwa umekuja naye na unataka uvuke na daraja limefungwa, tutavuka vipi na wagonjwa kama wapelekwe Makadara kama hivyo?
Shukrani, acha napata maoni mengine. Kuna mama naona tu hapa amejiziba, sijui mama unanitishia?
Kuna corona.
Hebu tuanze majina yako, watu nani?
Naogopa kuna corona.
Majina yako nani?
Sijui jina langu. Mimi nasimama tu naangalia.
Haya, tuongee nawe. Majina yako watu nani?
Kwa majina mimi naitwa Lionel, natoka huko mitaa za Half London. Lakini sasa tangu bridge itengenezwe,
Unatoka Haflanda na watumia hapa daraja haya.
hii daraja tangu iwekwe sioni kama iko na afadhali. Maana mimi natoka Half London nafika hadi huku naona ni shida tu. Unaona? Hakuna hata cha maana. Hakuna.
Kidogo acha pia tuzungumze na chifu hapa kidogo. Umejileta kwa kamera, tuongee nawe kidogo, tuko moja kwa moja tafadhali. Haya, mama njoo kidogo tuweze kuzungumza nawe. Haya, njoo. Majina yako nani?
Hatutaki mtu.
Officer.
Tulileta hii watu wa Moja yao Charles Ochuka.
Majina yako nani?
Hebu nisikize mimi. Enda.
We, tunafanya kazi na tuko live, tunafanya kazi tafadhali. Unaonekana kwa TV sasa hivi na tuko live na hutatufunza tafadhali, tafadhali tuanze majina yako.
Mimi naita William Mochama.
Na William Mwachama, unasemaje kuhusiana na daraja hii ambayo inaanza sasa hivi?
Hii daraja hata ngaa imefunguliwa imeumiza watu wengi sana, sababu upande hii msongamano na social distance hakuna kabisa. Ukiangalia kama saa hizi mahali tuko hapa hakuna social distance, alafu jam na kupoteza biashara. Watu wengi wamepoteza biashara kulingana vile sasa jamu nini watu wengi wamekuja hapa upande ule wamepoteza biashara kabisa. Upande wa
Ukimalizia naam.
masaa saa hizi kuna rush hours. Mtu alienda sokoni asubuhi, kuvuka na mzigo yake kwenda upande huu ni shida. Sasa hapa tunaomba serikali at least ifikirie vile hawa watu wa biashara watasoberate kulingana na hii masaa ambayo imewekwa. Asanteni.
Na, ni maoni tu kutoka kwa wakazi wa eneo hili la Mombasa, eneo la Likoni, kuhusiana na kivuko au daraja hii ya kuelea baharini, wakizungumzia tu jinsi wa kuna wale ambao wanasema wamesikitishwa na kuna wale ambao pia vile vile wanaunga mkono labda kutumia daraja hili badala ya kile kivuko cha Likoni ambacho kwa mara nyingi katika zile feri tumeona kumekuwa na msongamano watu, lakini wengi wanasema kuwa labda ile hatua tu ya kutembea ni ndefu mno, kwani ni kilomita 1 ya daraja na vile vile kuna kanuni au kuna masuala ambayo yanafaa yazingatiwe sana kabla ya kuwashurutisha kutumia sehemu hiyo. Wengine wakisema kuwa kwa sasa hakuna magari yaliyoko labda kuweza kuwabeba wale wanaokuja kwenye daraja na wale wa kutoka kwenye daraja ni machache mno. Kwako studio.
Kweli ipo kazi, haswa ikizingatiwa jinsi watu wanavyosongamana na kusombana sawia na mahindi kwenye mgunzi. Walikuwa wakisubiri sana daraja hili la Liwatoni, lakini sasa nashangaa namna gani tena wanapinga na kusema kwamba serikali iangalie, sijui iangalie wapi.
Tukiachana na hayo ya daraja la kivuko cha kuelea Likoni, siku chache baada ya nyufa kudhihirika ndani ya chama cha UDA katika eneo la North Rift kuhusiana na jinsi mchakato wa uteuzi wa viongozi wa chama hicho unapaswa kuendeshwa, mshirikishi wa chama hicho katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, Paul Kiprop, amesema kwamba hakuna orodha ya walioteuliwa licha ya tetesi kutoka kwa baadhi ya wanachama kwamba waliwekwa tayari kwenye orodha mapema. Kiprop amesema kwamba usajili wa wanachama utaanza upya kupitia mitandao kama njia mojawapo ya kuzingatia vigezo vya Wizara ya Afya.
Hakuna mambo ya elections ya officials ambayo imefanyika. Hakuna preferred list yeyote ambaye imetolewa na yeyote katika uongozi ya hapa Uasin Gishu. Ile viongozi wa Uasin Gishu kama for example Caleb na Mheshimiwa Sudi vile umetaja, ni kuchampion ama wameomba tu kwamba tusaidiane kwa kila njia, kwa sababu kwa sasa chama maybe haina resources ya kutumia. So tunaomba tu kila mtu kama vile wao wamejitokeza kusaidia, pia viongozi wengine ambaye labda wanatarajia kuwa katika uongozi ama wako katika uongozi waingilie na watusaidiane na tusaidie kabisa katika hii process na kuhamasisha watu na kupeana information na the right information ya kwamba it is just the process of registration na sio viongozi ambaye watasimamia mambo ya uchaguzi. Mambo ya uchaguzi na mambo ya elections ya party officials itafanywa baadaye. Kwa sasa tu ni registration ya members wa UDA ambaye nimesema alama yake ni wheelbarrow na ni kazi ni kazi.
Aya, mbali na siasa za wheelbarrow na kazi, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kwamba shule zitafanyiwa uchunguzi kuhusiana na taarifa za udanganyifu kwenye mitihani ya kidato cha nne KCSE inayoendelea kote nchini. Msimamizi mmoja wa mtihani huo huko Migori amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kushiriki udanganyifu na usambazaji wa maswali yanayosemekana kwamba yalivuja.
Today, we have arrested an invigilator at a center in Migori County who was sharing some of the materials that are exposed before the scheduled time. The invigilator is now in the custody of the Kenyan police officers and will be arraigned in court to face criminal charges. In the meantime, our gallant police are stepping up their investigations to trace the chain of people that are connected to this ring. In the very unfortunate event that somebody tries to take undue advantage, our teachers are some of the best in the world. It takes a marker 10 minutes to pick a student who is cheating.
Na wakazi wanaoishi karibu na msitu wa Kapchemutwa, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wamelalamikia uharibifu mkubwa wa miti ya kiasili kama mierezi ukipenda sida, na watu wanaodaiwa kupata ulinzi kutoka kwa baadhi ya maafisa wa usalama. Mustakabali wa msitu wa Elgeyo ambao hutoa asili ya vyanzo vya maji huenda ukadidimia, ila kwa mujibu wa afisa mkuu wa uhifadhi wa mazingira kaskazini mwa bonde la Ufa, Anthony Musyoka, tayari amekiri kwamba pana uharibifu wa misitu, ila maafisa wake hawahusiki na uvunjaji wa sheria. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Eneo la Kapchemutwa, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hapa tunakaribishwa na taswira hii ya miti iliyokatwa ovyo. Miti ya kiasili aina ya mierezi inasemekana kukatwa na watu wenye nafasi ambao hujificha kwenye kivuli cha maafisa wa hifadhi msitu.
Unaangusha, kuna za kupasua kama hizi na kuna za kwenda msima msima kata saba. Inaenda naenda inapasuliwa huko Moiben huko chini huko mpaka Eldoret, mpaka mahali inaitwa Kipkorgot Eldoret, inaenda mpaka huko. Sasa ni shoka, na kuna ingine sasa imeingia ile mbaya sasa inaitwa cross cutter. Hiyo cross cutter hata inafanya kazi hapa na huwezi sikia.
Wamama wakipatikana wanakata kuni hapa, wanawekwa ndani, wanalipa fine mpaka shilingi 2,000. Lakini wale wanakata miti hawajawahi patikana, hatujawahi sikia wamepatikana. Kotini hapo, ukienda kotini leo utaona ni mtu ameshikwa na tropas ama kuni. Hujawahi ona mtu analetwa hapo na locks. KFS wako na gari, Gari karibu tatu zinazunguka hapa, na ile inasemekana ni kwamba hao wanazunguka kuchukua ile bribe, alafu kupatia wale wanakata miti safe passage. So tulikuwa tunashangaa kama imekuwa ni serikali, kama imekuwa ni serikali inachangia kukatwa kwa miti, tunaelekea wapi?
Wakazi wa maeneo haya wanadai kwamba malori na magari aina ya Probox huja kipindi fulani kubeba mbao na magogo na kusafirishwa kusikojulikana. Hili huwavunja mioyo kutokana na jitihada za miaka mingi ya kuhifadhi msitu.
Sasa sisi tumeshindwa. Si afadhali Tobiko akuje apeane hii kitu. Kila mtu achukue mbili mbili ama moja moja na ikwishe. Hata tunasikia kuna Mchina alishika contract ya hii msituni. Hii ya Cyprus, hii ya Sida yote hii. Ameshika Sida yote anataka kwenda naye.
Mabadiliko ikuja kwa Forest Service. Askari ibatilishwe, askari ingine upya akuje ambaye atakuja kuchungia msituni.
Ila kwa mujibu wa afisa mkuu wa hifadhi mazingira katika kaskazini mwa bonde la Ufa, Anthony Musyoka, tayari amekiri kwamba pana uharibifu wa misitu ila maafisa wake hawahusiki.
We do not have forest officers who are protecting any illegal forest activities within Kapchemutwa Forest. What we are having is random illegal activities that have been happening within Kapchemutwa area. We are making the necessary efforts to curb those illegal activities within the forest area that is within Kapchemutwa Forest Block.
Wakazi hao sasa wanamtaka waziri wa mazingira Keriako Tobiko kuingilia kati. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kama mtazamaji, kwa mujibu wa Wizara ya Afya, kufikia jana watu 152 wako katika vyumba mahututi kusubiri kusaidiwa kupata hewa, haswa 97 ambao wanatarajia hewa ya oksijeni ili kupumua kutokana na maradhi ya COVID-19. Huu ndo mdahalo wetu siku ya leo. Kwa nini mitungi ya gesi imepotea, gesi hii ama hewa hii ya oksijeni? Tutakuwa tunajiunga na mwanahabari wetu Tobias Chanji kutoka Mombasa, ambaye anachukua maoni kutoka kwa wadau katika Wizara ya Afya kuhusiana na swala hili. Si yeye pekee, tutakuwa Nakuru, tutakuwa Kisumu, tutakuwa Murang'a, Nyeri na kwingineko kuangalia tatizo hili liko wapi, mbali na kuzungumza na viongozi mbalimbali katika sekta hii. Na kusi usiondoke, niruhusu nichukue pumziko fupi, nikirudi tunaingia kwenye huo mdahalo. Usiende mbali.
This is KTN News. Get an aerial decoder at 999 shillings plus 1 month free classic bouquet and satellite dish at 2,699 shillings plus 1 month free smart bouquet.
Star Times. Enjoy digital life.
Hi, I'm Kariuki Ngare, CEO for Standard Chartered Kenya. Catch me on Wednesday on the Trading Bell as I talk about how technology is helping banks and especially Standard Chartered weather the pandemic. See you then.
With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance. This has been Medifax for Panadol.
Cha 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 cha. Ile kitu mimi sipendi ni matarao, hata matarao ya aina gani? Ati unasema mimi sijachanuka, ati juu mimi ni Mgale, ati mnasema Wagale ni watu Wagale. Mimi nimechanuka, my friend. Hata nikisikiza hiyo simu vile inalia naona ni kama ni reverse call. Sasa wacha niamue kama nitashika ama nitaendelea na marathon.
Crack up your callers with the Wakale today by dialing *811 *919#. Set the tone with Skiza. Broadcasting Awards 2021 is here. KTN News has been selected as the People's Choice TV station, and we need your help to bring the award home. To vote for KTN News as your favorite broadcaster in the People's Choice Award category, SMS the word KUZA to 15601 and follow the prompts. Voting ends on 23rd April 2021. Voting is absolutely free. Trees are wonderful. Trees protect you from the harsh sun. Trees stop soil erosion. And trees bring rain and cool your environment. And you know what's better than trees? Fruit trees. Fruity Schools Africa, in partnership with the Standard Group, is excited to introduce the Fruity Schools Africa Project, an initiative whose goal is to plant over 1 million grafted export quality trees in over 35,000 schools across Kenya. For as little as 150 shillings for one grafted export quality fruit tree seedling, or sponsorship of one school with 20 grafted fruit tree seedlings for only 3,000 shillings, you can be part of this noble cause as we strive to achieve the vision of a green, nutrition secure, and fruity country. And what's more, your name will be entered in Africa's Fruity Book of Fame that will recognize you as an environmental champion for prosperity. Let there be fruits in schools. Join us in making our schools greener and fruity. The Fruity Schools Project Africa is a joint initiative by Fruity Schools Africa and Standard Group.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Sasa tujitupe wazima wazima katika swala hili la ukosefu wa hewa ya oksijeni nchini. Idadi ya Wakenya wanaohitaji hewa safi ya oksijeni kutokana na athari za homa kali ya virusi vya korona inazidi kuongezeka. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe hapo jana aliwarai Wakenya kurejesha mitungi ya oksijeni iwapo wanayo majumbani ili kuwasaidia zaidi wanaohitaji. Lakini je, hewa hii ya oksijeni kwa nini haitoshi? Na wengi hawaelewi umuhimu wa sekta ya afya kuboreshwa ili kufanya bidhaa hiyo muhimu ikiwepo ipatikane katika hali ya urahisi. Sada Hassan anaelezea kisa cha familia moja inayoelewa changamoto ya ukosefu wa hewa hiyo ya oksijeni.
Mtaani Kahawa West hapa jijini Nairobi, familia hii ya Jonathan na mkewe Eunice wanatukaribisha ila wana masikitiko. Mwezi mmoja umekatika tangu kumpoteza mwanawe Emmanuel mwenye umri wa miaka 3 ambaye alitegemea hewa ya oksijeni kutoka kwa mtungi uliowekwa nyumbani.
Tukiwa Kibera, akazaliwa normal vizuri, akiwa na kilo mzuri, kilo 3 na 3.6. Akazaliwa Kenyatta.
Na kawa smart vizuri, na tukapewa tukaenda naye nyumbani.
Mwaka wa 2018 ndipo kizaazaa kilianza na pilka pilka za kufika hospitalini kila mara ikawa ndo ada kwa wazazi hawa. Kila walikoenda, mtungi wa oksijeni mdogo waliubeba na mtungi mkubwa ulipoisha walifunga safari mpaka industrial area ambapo walipewa hewa nyingine.
Mtoto alikuwa anakaa mahali pamoja, hakuwa anatoka mahali nje, na kama wale wa mama wengine ungetamani tu kutoka na mtoto, yaani ukimzungusha kama wale wa mama wengine, na hauwezi kumbeba na ile silida eti utoke.
Ni furaha ya kila mama kumwona mwanawe akiwa katika hali sawa na mwenye furaha, ila Eunice alinyimwa raha aina hii wakati mwanawe alifariki mwezi Februari mwaka huu. Kulingana na ripoti kutoka Benki ya Dunia mwaka jana, taifa la Kenya lilipewa shilingi bilioni 5 kupunguza makali ya virusi vya korona. Kati ya fedha hii, shilingi bilioni 1.2 pekee ilitumika kuboresha oksijeni nchini. Lakini hatua hiyo haikutosheleza mahitaji. Katibu mkuu wa chama cha hospitali za binafsi Daktari Timothy Alwenyi anasema kuwa wimbi la tatu la korona limedhihirisha umuhimu wa kuweka mikakati haswa baina ya hospitali za binafsi na za umma.
Our oxygen, for example, the number of oxygen cylinders that each facility has was tailored to previous needs. And now there's no room for you to increase current demand, and you cannot get additional cylinders. So what you have to do is cycle in terms of buying cylinders more frequently. Now, when that lead time to getting the cylinders becomes longer than the amount of oxygen you have to supply your current patients, you can see how you run out.
Aidha, Daktari Daniel Munene, mkurugenzi mkuu wa shirika linalosimamia dawa nchini PSK, anaongeza kuwa oksijeni ni bidhaa muhimu inayohitajika kupambana na virusi vya korona.
Sustainable way to have oxygen in our facilities is to have the plants and to have the plants quality assured that they're providing the right concentration of oxygen, and to have that oxygen piped into the wards.
Kwa sasa macho yote yanaangazia Wizara ya Afya kuona iwapo kuna hatua zozote zitatekelezwa ili kubadilisha hali. Saada Hassan, KTN News.
Asante Saada kwa taarifa hiyo ambayo inatufungulia mdahalo wetu moja kwa moja. Mtazamaji, nitakupeleka hadi Mombasa ambapo mwanahabari wetu Tobias Chanja amepata fursa ya kukutana na kuzungumza na familia moja ambayo inatumia kifaa binafsi nyumbani kuitafuta hewa ya oksijeni kwa ajili ya wagonjwa wao. Tumpe nafasi atueleze. Chanji, hebu tupe uhondo wa kifaa hiki, kinatumika namna gani?
Na wahenga wanasema kuwa ukiona cha mwenzio kinanyolewa chako tia maji. Tuko katika familia moja katika eneo la Nyali katika kaunti ya Mombasa tu, ambapo tunazungumzia swala zima la oksijeni, na kwa kuwa serikali imesema kuwa vifaa vya oksijeni vimepungua maradufu, kuna familia tu hapa ambayo nimeitembelea na kifaa kama hiki ambacho labda mhudumu wa afya ambaye atazungumza naye baadaye atatuelezea kinatumika vipi katika labda kuwatibu wale jamaa au wagonjwa ambao wamepunguziwa ama wamepungua oksijeni katika mwili wao. Labda tuanze tu na majina yako, tuelezee majina yako alafu utuelezee kifaa hiki kinafanya kazi vipi.
Kwa majina mi naitwa Anthony Muchina and mi ni mhudumu wa afya katika ICU. Nafanya home based care na Precise Healthcare na tunasaidia kuhudumia wagonjwa katika nyumbani ili tuweze kuwapelekea ile huduma ya afya nyumbani.
Naam. Na kwa sasa tunaona kuna upungufu wa oksijeni katika taifa hili letu la Kenya, na nimeambiwa hii kifaa hiki ni shilingi 14,000 tu pekee.
Yes.
Hebu tuelezee kinafanya kazi vipi?
Kifaa hiki kinatumika ku concentrate oxygen kutoka kwa hewa ambayo ni ya kawaida na kupatia mgonjwa ile hewa ambayo anahitaji sana sana huu wakati wa COVID. Tunafahamu kwamba wagonjwa wengi wanahitaji oksijeni ili kuweza kupata nafuu katika hospitali. So hiki kifaa kinaweza tumika sana kuwasaidia kwa maana kinatumia tu stima tu peke yake na kupata ile oxygen from the air then kumpatia patient oxygen directly.
Sababu pale nimeona kuna stima umetoa, kuna nyaya ambazo zimekuja hadi hapa, kisha kuna sehemu hii ambayo naona kidogo ni kama kuna maji au vipi?
Haya maji ambayo tumeweka hapa yanatumika ku humidify, kuitia ile oxygen maji, kwa sababu hatuwezi tukampatia mgonjwa hewa ambayo ni kavu. Tunahitaji ku humidify the oxygen that we get from the air. Yes.
Alafu kutoka hapa kinaenda vipi kifaa hiki?
Kutoka hapa jinsi ambavyo unavyoona hiki kifaa nikisha turn on, mgonjwa anapata oxygen kutoka hapa directly, na tunampatia kutumia hizi Hizi tubes ndio tunatumia kupatia mgonjwa oxygen nazo, na jinsi ambavyo unasikia hapo kuna hewa ambayo inatoka pale. Yes.
Naam, na kwa kuwa ni kifaa cha bei nafuu sana, serikali inafaa kununulia Wakenya vifaa hivi katika hospitali ama inakuwaje?
Naweza recommend serikali kwamba ichukue hizi vifaa na kuvinunulia wagonjwa pale hospitalini kwa sababu number one, these machines are very affordable and they are able to just use the normal air yenye tunapata hapa katika anga na kumpatia mgonjwa directly, as in oxygen kwa bei nafuu na kinaweza kupatikana kwa urahisi.
Yatumika tu kwa mgonjwa mmoja ama zaidi ya mmoja? Sababu naona kuna kifaa kingine nacho pia pale.
Hiki kifaa kinatumika kwa mgonjwa mmoja kwa saa hizi, kwa maana unaona pale outlet ni moja peke yake penye oxygen inaweza kutoka ni moja peke yake, lakini tunavyo vifaa kama hizi ambazo zinatumika kutopatia wagonjwa zaidi ya wawili. Yes, yeah.
Shukran sana na kila laheri. Naam, kama ulivyomsikia ni mmoja wa wahudumu wa afya tu, na ni kama jamii nyingi au familia nyingi zimeanza kuja na njia mbadala za kuhakikisha kuwa japo kuna ukosefu au upungufu wa mashine haya ya gesi, basi familia zinakuwa zimejipanga labda kabla ya janga kuu kutokea. Kumbuka ni familia ambayo vile vile awali pia washakuwa na mmoja wao ambaye ashapata au virusi hivi vya corona, na hivyo ni wakati mwafaka sana ambapo familia zinahitaji kuwa labda na vifaa kama hivi. Kwako studio.
Chanji, kwa sasa kile kifaa kipo tu ama kunaye mgonjwa anahudumiwa katika nyumba ile ama kipo tu hakitumiki pale?
No, kishatumika. Kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwepo, lakini naarifiwa kuwa ashapona labda juma moja lililopita, na hivyo ni kifaa ambacho kilikuwa kimetumika na bila shaka akaweza kupata nafuu. Lofty.
Asante. Tobias Chanji yule atakuwa na tujuza mengi katika mifumuko ya taarifa zetu zinazofuata. Tukisalia papo hapo, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago amesema kwamba serikali yake itaanzisha msako wa kutafuta mitungi ya hewa ya oksijeni iliyofichwa na watu binafsi kama njia mojawapo ya kuwasaidia waathiriwa wa virusi vya korona. Haya yanajiri kutokana na ripoti kwamba pana uhaba wa hewa hiyo muhimu humu nchini. Tumsikize.
But ile shida ambayo tumekumbana nayo kama taifa na inasababisha ukosefu wa oxygen ni the rush. A few Kenyans actually went ahead and bought all the oxygen cylinders. And they are not using them at home. They are just doing risk management. And in the process, occasioning a shortage of cylinders. Now we are forced to make sure that the cylinders we have, once they are empty, somebody must go with them, supervise refill, and come back with them. Because if you leave them, somebody is going to buy them and also go and hoard them at home. And this is the appeal we want to send to Kenyans. Wewe kwenda kuweka mitungi ya oxygen kwako, and I'm told there are some fellows wameweka kulingana na the number of family size. So you can imagine familia ya watu sita wako na 6 oxygen cylinders kwa nyumba. It is completely not necessary. Please release the cylinders so that medical facilities who have expertise, because kando na oxygen, you must be administered proper drugs and proper clinical diagnosis of other ailments that can come as a result of COVID. So oxygen alone is not sufficient treatment for COVID. And we want to urge all those who are holding cylinders in their homes to please release them. I would be glad myself if I'm given a list ya wale watu wamechukua katika tauni hii na kuweka kwa manyumba. We shall go and recover them because they are not your property. So we want to urge all of us, please, let's exercise responsibility as Kenyans. Don't let us not be lovers of ourselves to the extent of creating a detriment to so many patients. That one oxygen cylinder in an hospital facility can serve up to 4 patients concurrently. Sasa wewe umeenda kuweka 5 ambaye inaweza saidia wagonjwa 20. And my friend, oxygen sio guarantee ya maisha. Ati sasa umeweka oxygen cylinder kwa nyumba. Remember, hii kifo ilifichwa. Na yako ikishafika, hata na hiyo oxygen cylinder utahama. So please, let us not make so many Kenyans suffer by hoarding some of these facilities. And we also want to ask those manufacturers of the cylinders, and particularly the Department of KEBS. We were in a meeting And with the Ministry of Health, and some people are complaining that we are fake people who are refilling the cylinders. What we are also asking as county government is the Ministry of Health should give us a list of certified providers so that we make sure that when we release our cylinders to be refilled, they are refilled by certified people by the Ministry.
Katika kaunti ya Nakuru hali ni tofauti. Hewa safi ya oksijeni inaendelea kutengenezwa katika viwanda mjini Nakuru na kutosheleza mahitaji ya hospitali mbalimbali. Ibrahim Karanja ametembelea mojawapo ya kiwanda ama viwanda hivyo kutuandalia taarifa hii.
Mtazamaji, bado tunaangazia swala hili la hewa oxygen ambayo inahitajika haswa kwa wagonjwa wa corona. Tukumbuka kwamba tuna hiyo taarifa kwamba taifa haina hewa ya kutosha ambayo inaweza kuwasaidia wagonjwa wote ambao wanahitaji oxygen. Lakini hapa katika kaunti ya Nakuru mambo ni tofauti kidogo, manake hatujapata kusikia kesi ya mtu ambaye anahitaji oxygen, awe ni mgonjwa wa corona ama pia awe ni mgonjwa wa ugonjwa nyingine ambayo pia huenda akahitaji hewa. Kwa hiyo nataka kujua ni kwa nini kwamba kaunti ya Nakuru siri yao ni ipi? Na ndio manake nitazungumza na Solomon Sirma ambaye ni afisa mkuu katika Wizara ya Afya hapa, ambaye ana deal let me just take a break. Nimeharibu. Nimeharibu.
Radhi kwa hitilafu hiyo ama mkanganyiko huu ambao umempata mwanahabari Ibrahim Karanja, ndo masaibu ambayo yanatukumba tukiwa baharini kuogelea katika bahari hii yetu. Naambiwa ako chonjo sasa. Karanja, haya tupashe, hewa hii inatengenezwa namna gani pale Nakuru?
Kupumua. Kwa hiyo wengi wanahitaji kusaidiwa kupumua na wanahitaji hewa hii ya nje. Kwa hiyo nitakuwa nazungumza na Solomon Sirma ambaye ni afisa katika serikali ya kaunti ya Nakuru, haswa kitengo cha afya, ambaye atakuwa anatueleza ni vipi siri ya Nakuru imekuwa ipi. Na Sirma, asante sana kwa kuzungumza nasi. Na pengine swali la kwanza ambalo nitakuuliza, manake kuna mambo hayo ambayo yanazungumziwa kuhusu ukosefu wa hewa safi, ukosefu wa oxygen hapa katika kaunti ya Nakuru, hatujapata kusikia kwamba kuna huo ukosefu. Siri imekuwa ni ipi? Alafu pia utueleze, wakati unatueleza siri ni ipi kwa mgonjwa wa COVID-19 ambaye anahitaji hewa safi, oxygen ambaye ni ya kutoka nje, inamgharimu pesa ngapi?
Hatujakuwa na challenge mingi ya kupata oksijeni kwa kaunti hii, sababu tuko na hii plant inatoa karibu cylinders 100 kila siku, na ile tunahitaji wanatutafutia mahali pengine. Kama Watele wako na plants karibu mbili zingine hapa Kenya, moja Siaya na ingine Nairobi. Tukihitaji oksijeni wanatuletea within karibu 12 hours itakuwa imefika Nakuru.
Na pengine utumizi wa oxygen, kwa kimombo watasema the uptake, inatumika oksijeni kiasi gani katika kaunti ya Nakuru haswa wakati huu wa corona kwa siku?
Kwa siku tunatumia kama silinda karibu 150 kila siku on a daily basis. Yeah.
Ni katika hospitali zote ama ni hospitali tu binafsi? Hospitali za umma pengine?
Kwa hospitali za umma zote tuko na isolation center nne, na ile kubwa zaidi kwa kaunti ni Nakuru PGH, inafuatwa na Langalanga, Bondeni na Naivasha. Kama Langalanga wanahitaji kama 20 kila siku, Naivasha inahitaji kama 30 na 40 kila siku, na Bondeni inahitaji kama 12 na 15.
Na pengine tukimalizia, Sirma, tuzungumze kuhusu jinsi ambavyo hewa hii safi inafika katika isolation centers hizo, manake kuna ule kuunganishwa, kwa kimombo wanasema connectivity. Tumeunganisha wodi zetu kwa kiasi gani?
Kama hapa PGH tuna vitanda 28 na tumeunganisha na oksijeni yote na piping, kwa piping. Langalanga tuna vitanda kama 32 na 20 imekonektiwa na oxygen. Naivasha tuko na vitanda 12 na zote zimekonektiwa na oxygen. Bondeni tuko na vitanda 20, 12 imekonektiwa na oxygen, na tunataka connect ile 8 sasa imebaki.
Najua tutamaliza kama kesho hivi.
Rudia tu tueleze inagharimu pesa ngapi kupata matibabu ya COVID na haswa yule ambaye anahitaji oxygen hapa Nakuru.
Kuna mara mbili, kuna mgonjwa mwenye anahitaji dawa peke yake na kuna yule anahitaji oksijeni. Yule anahitaji dawa peke yake kuhesabu inatugharimu kama almost 30,000, lakini kama oksijeni inatakana gharama inaenda juu mpaka 50,000 na 70,000 between those two.
Asante, asante sana Bwana Sirma, asante. Na pengine tu kuzungumza zaidi kuhusu swala hili, nizungumza na Bwana Wali ambaye ni afisa mkuu mtendaji katika kampuni ya Hewatele ambayo ndio kampuni inayosambaza oxygen hapa katika kaunti ya Nakuru. Wali, asante sana kwa kuzungumza nasi. Na ni vipi ambavyo mnaweza kupatia Nakuru hewa safi na kaunti zingine ambazo zinahitaji wakati ambapo taifa zima inasemekana kwamba hakuna oxygen ya kutosha?
Actually oxygen iko ya kutosha. Tumepewa oxygen na Mwenyezi Mungu, ni vile mitambo ya kusafisha oxygen ndo zimepungua, na especially mitungi. Mitungi ndo zimepungua sasa kwa sababu demand ya oxygen imepanda zaidi maradufu, it's almost 50% higher. So shida sio ati hakuna oxygen, shida ni kuwa mitambo ni chache ambao ziko hazijafanywa maintenance vizuri, so output yao iko na shida.
Kwa hiyo ni out. Pengine tueleze gharama hiyo ya kusafisha oxygen na pengine kuhakikisha kwamba umepata mitungi ambayo ni sawa na kufikisha katika hospitali, ni gharama ambayo ni aina gani, inagharimu pesa ngapi?
Kama mtambo unaona hapo nyuma, inaweza kugharimu about $150,000, okay, bila mtungi. Mtungi by the time ikitoka nje, ikitoka ng'ambo, by the time it's landed inakuwa almost 30,000, 25,000 hivi. So ni question ya kujipanga mapema ukitaka hizo vitu ziwe hapa na uzitumie vizuri. So planning is very important.
Mmeshirikiana na kaunti zipi zingine haswa katika kuhakikisha kwamba mmewasambazia hewa safi ambayo ni ya kutosha wakati huu wa corona?
Tuko na mitambo kwa kaunti tatu. Tuko Nairobi, tuko na mtambo Mama Lucy, and ina supply the whole of Nairobi. We're doing our best. I mean, sio mtambo mkubwa sana, tunatoa mitungi 100 kwa siku. Demand ni 200 sasa kwa COVID. Tuko na mtambo mwingine Siaya, na Siaya tuna supply Kisumu, Kakamega, Bungoma, and inafanya vizuri, na of course mtambo wa tatu uko Nakuru. Tuko na mipango ya kuongeza mitambo Mount Kenya region, Nyeri. Tuko na partnership na out of the country, Uganda, Somalia. So ni project ambao inahitaji hela. It's very high on capex. So shida ni kuwa pesa yetu hapa ni ghali. Bank zetu hazina support za kusupport projects kama hizi. So nitaomba kwa serikali kama inaweza kufanya some mpango ku partner with private sector, maybe tax rebates kwa cylinders ama kwa plants, so that ikuwe rahisi wawekezaji waweke pesa kwa hii sekta.
Na hatimaye kuna wale watu ambao wanasema ama kuna zile kampuni ambazo zinasema ili kusaidia wakati huu huenda sisi tuweza tukatoa oxygen bure kwa bei ambaye bila kulipisha mtu yoyote pesa yoyote. Pengine wewe kama mtu ambaye umekuwa katika biashara hii kwa muda, unaonelea vipi kuhusu oxygen hii ambayo inasemekana kwamba huenda ikatolewa bure kabisa?
Angalia, hakuna kitu kwa bure kwa maisha. There are no free lunches. So nimeona kwa media kuna kampuni ya kutengeneza vyuma ambao imejitolea kutoa oxygen bure kwa Kenya, so long as Wakenya waende na mitungi yao. I mean, for me, kwa industry yetu safety is number one. Okay, so, mitambo ya kutengeneza vyuma na hospitali na wagonjwa haiambatani. Okay, so medical oxygen iko na procedure yake. Medical oxygen ni by WHO standards, by Kenyan health standards ni medicinal product. Huwezi peana bila prescription ya daktari. So you can imagine ati unajaza mtungi kwa kampuni inatengeneza vyuma, hazina safety standards, purity ya gas iko na question marks. Wao hawana mitungi yao, so wanajaza kwa mitungi ya wengine. For me it's unethical practice. My plea would be to the medical practitioners body, they need to comment on this.
because kuna exposure kwa wagonjwa wetu.
Asante, asante sana. Pengine ni kina nani hawa? Pengine kwa sekunde chache tu tueleze ndio watu ambao wanafanya hapa na ni kina nani? Kwa sekunde chache sana.
Okay, hao ni team yangu, bila hao ni vigumu kufanya kazi. They literally work on 24 hours basis. Anthony, Ann, Georgina, hao ndio kila kitu kwetu. Bila team ambao ni motivated, bila team ambao ni skilled, ni vigumu ku service, especially on a 24-hour basis. So for me, my success story is because of my people, na hao ndio wanaendeleza hii kampuni.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Naam, huyo ni Bwana Wali ambaye ni afisa mkuu mtendaji katika kampuni ya Hewatele. Awali nilizungumza na Solomon Sirma ambaye ni afisa katika idara ya afya katika kaunti ya Nakuru. Bila shaka tukizungumza kuhusu swala hili la hewa safi, oxygen, ambayo licha ya taifa nzima kusema kwamba hamna hewa safi ya kutosha, katika kaunti ya Nakuru mambo ni tofauti kidogo. Kwa hiyo ndio hali ilivyo hapa katika kaunti ya Nakuru. Studio.
Ibrahim Karanja kwa taarifa hiyo. Iwapo Nakuru inasema hakuna tatizo, shida iko wapi? Hebu tusikize wanamurang'a wanasemaje. Mwanahabari wetu Kimani Githuku alizungumza na baadhi ya wakazi wa Murang'a kuhusiana na suala hili la uhaba wa oksijeni.
Naam, ni dhahiri kwamba maambukizi ya COVID-19 yanazidi kuongezeka hapa nchini, ingawaje serikali imeweka mikakati kuweza kukabiliana na janga hili. Hata hivyo, kunazo changamoto ikiwepo na upungufu wa mitungi ya oksijeni katika hospitali za hapa nchini. Hivi majuzi tumeshuhudia waziri wa afya Mutahi Kagwe akiwarai wa Kenya kuweza kurejesha ile mitungi ya oksijeni angalau wanaohitaji zaidi waweze kupata mitungi ya kutumia. Na kwa sasa najiunga na mhudumu wa afya katika kaunti hii ya Murang'a, Mr. Maguta. Karibu sana kwenye KTN. Tueleze labda wewe ni mmiliki hospitali.
Okay, asante sana kwa majina, naitwa Kenneth Maguta Irungu. Sisi ndio tuna operate private hospital hapa Maragua, inaitwa Virgin. Na kwa hakika enyewe shida za mitungi ya gesi zimekuwa zikiwa na shida kubwa, sababu tulikuwa tunahitaji pia sisi kuongeza kutoka kwa ile kampuni huanga inatu supply, but unapata hawana mitungi, so tunapata yaweza kuwa changamoto sana kama tunaweza patwa na wagonjwa wengi zaidi ya vile tulivyo, na sasa tuwe hatuna mitungi zingine za kutumia, ijapokuwa siku hizi tukiwaitisha walifill wanahakikisha kwa kweli wamekuja in time, lakini mitungi ingine kutuongezea walikosa, hawana namna. Yes, tuweza omba pia serikali pia kuangalia vile yaweza saidia wale wanatuuzia magesi wapate mitungi kwa wingi, ndio at least ikue kwa wingi kwa nchini, ndio tuweze kuhudumia wananchi. Yeah.
Labda tueleze, je, bei imeongezeka ya ile ya kupata ile gesi?
Bado hawajaongeza gesi, lakini pia unapata hata hatujui kama mitungi hata sababu wakati tuliwaambia watu supply na mitungi mpya, hatujui kama aliongeza sababu hata hawakutuuzia. Yeah, so hatujajua bei kama imeongeza, lakini kwa gas refilling haina shida, bado tunafuata ile tuna refill na ile bei ya kawaida. Yeah.
Labda mngependa serikali iweze kufanya mikakati gani?
Haswa kama ni vile kuagiza mitungi na nje, ijapokuwa unajua hii ni janga la ulimwengu. Nchi zingine pia zinasema hazina mitungi, so kwa hivyo hata production pale inakuanga yaweza kuwa na changamoto, but ni vizuri sana sababu sasa tumeona shida hii, kuna shida, serikali ingie kati. Kama kuna mambo ya kodi ndio inazuia watu kuleta mitungi, iondoe hiyo kodi, ndio at least mitungi kwanza ingie tuweze kuhudumia wananchi. Yeah.
Na tumeshuhudia wagonjwa wanafurika sana katika hospitali za umma. Je, hapa kwenyu imekuwaje hali ya hivi sasa?
Wewe wanakuja sababu unajua kama umesikia hata kama ni homa kwako hujui kama ni COVID. So kila mtu unapata anafurika kwa hospitali at least kujijulia hali hii kabla maji haijazidi unga. So unapata wanaingia kabla hawajaelezewa kuna shida, kabla shida haijaenea zaidi.
Naam, asante sana.
Okay.
Naam, ni baadhi tu ya maoni ya wahudumu wa afya katika kaunti hii ya Murang'a, na vile vile wametoa maoni yao kwamba pia upande huu wa hospitali za kibinafsi kuna upungufu wa mitungi ya oksijeni, na ni changamoto pia ama swali ama serikali iweze kuchukua hatua ya kuhakikisha pia inafufua vile viwanda vya kutengeneza mitungi ya oksijeni angalau siku zijazo kusiwe na changamoto hili, maanake tumeshuhudia visa vya maambukizi vyazidi kuongezeka nchini.
Kwako studio.
Safi, asante Kimani kwa taarifa hiyo. Je, hapo ulipo hewa ipo ya oksijeni? Yule mtaalam kutoka Nakuru amesema hewa tumepewa na Mwenyezi Mungu, pa kuiweka ndo tatizo, hii mitungi. Tutakuwa tunazungumza na Daktari Salim Hussein katika muda usio mrefu. Huyu ni afisa wa afya msingi katika Wizara ya Afya, na vilevile tutamtafuta mhandisi Samson Kamau kutoka kaunti ya Makueni kujua mengi zaidi. Najua unayo maswali, usiondoke, tutarejea katika muda usio mrefu.
This is KTN News.
Introducing Ushindi Cream Bar Soap. It foams well, is gentle on skin and hands, and cleans your clothes and dishes well too. Available in 1 kg and 800 gram bars and 175 gram tablets. Also available in all your favorite variants. Ushindi, a quality product from Pwani Oil Products Limited. Wear comfortable, loose clothing rather than jeans or tight-fitting during your menses. This will ensure airflow around the sensitive areas as well as prevent sweating to a large extent.
Soft Care Petal Care has a floating design that fits your body and reduces 70% skin friction. It absorbs fully and blocks any leakage from both sides.
When my doctor told me to take better care of myself, the wife said we should start salsa dancing. I said, no way. She insisted. And you know how that goes. I was useless. She also started cooking with Fresh Fry cooking oil. It's cholesterol free, which is good for my heart. And it's triple refined, which makes food taste delicious. Perfect for meat dishes, fish, vegetables, curries, stews, shallow fry, deep fry. We even started trying new recipes and other new things. But that's another story. Now I feel great. And hey, I look pretty good too. All thanks to my darling wife and Fresh Fry cooking oil. Life is full of flavor.
Notify Logistics is a supermarket for small businesses. We provide to them affordable rental space and arrange their products, categorize them. Then we are able to handle their customers on a daily basis and send them reports. We hope to be the leader in the retail space. We hope to continue innovating the business and coming up with solutions for small businesses.
Sauce Mosmos, the sauce that runs a lot slower.
Recipes with Zesta Tomato Sauce. In a large saucepan, melt butter and finely chopped onions, garlic and tomato paste and cook for about 5 minutes. Add Zesta tomato sauce and veggie stock and bring to boil. Fry your fish fillet until golden and well cooked through. Add the fish to the tomato sauce, turning the fish a couple of times to coat. Sprinkle with fresh parsley and serve warm.
Mistari mitatu ya kukutia moyo unapojaribiwa. Yohana 14 mstari wa 18, sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Yoshua 1 mstari wa 5, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia.
Inspire your callers with a Mistari quote today by dialing *811 *914#. Set the tone with Skiza. Broadcasting Awards 2021 is here. KTN News has been selected as the People's Choice TV station, and we need your help to bring the award home.
To vote for KTN News as your favorite broadcaster in the People's Choice Award category, SMS the word KUZA to 15601 and follow the prompts. Voting ends on 23rd April 2021. Voting is absolutely free.
This is KTN News.
Karibu tena, shukran za dhati kwa kuendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Katika mdahalo wetu tumekuuliza mashinani kwenye mtandao wa kijamii, sema nasi wapo nahisi ni nani wa kulaumiwa katika uhaba wa hewa safi ya oksijeni unaoshuhudiwa humu nchini. Waziri wa Afya Profesa Mutahi Kagwe alitangaza kwamba kuna uhaba wa mitungi 20,000 ya hewa ya oksijeni ambayo inahitajika kuregeshwa. Kwa mujibu huo, tujiunge sasa moja kwa moja na Daktari Salim Hussein ambaye ni afisa wa afya msingi katika Wizara ya Afya, ajibu maswali mawili matatu ambayo unayo na umeyatupa pale mtandaoni. Daktari Salim, asante sana kwa kujiunga nasi moja kwa moja. Tumepata wataalamu mbalimbali wakisema kwamba hewa ya oksijeni ni ya bure. Tatizo liko wapi? Kwa nini tuwe na uhaba nchini Kenya?
Shukran sana. Nafikiria jambo kubwa ni kwamba oxygen ndio ni bure hewa,
Naam.